Naam, shukrani mtazamaji, naendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani ikiwa ni Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha. Hapo awali ulikuwa naye Kamchemeza akiweza kuletea taarifa za habari na pia kutuletea taarifa kuhusiana na uchaguzi ama chaguzi ndogo ambazo zinaendelea katika maeneo tofauti humu nchini, na pia tuliweza kusikia wale ambao tayari wameweza kuchaguliwa kama washindi katika maeneo tofauti ambapo uchaguzi hizo zinaendelea chini ya uongozi wa IEBC. Na mtazamaji, moja ya maeneo bunge ambapo uchaguzi ulikuwa unafanyika ya kumchagua mbunge wa eneo hilo ni eneo la Malava katika kaunti ya Kakamega, ambapo ilikuwa na wagombea sita ambao ni Wilberforce Tuvei, David Ndakwa, Seth Panyako, George Ngaira, John Shivakale na Benjamin Nalwa. Na kukumbuka kutokea hiyo jana kulikuwa na masuala tofauti ambayo yalijitokeza kuhusiana na uchaguzi huu mdogo ambao ulikuwa unafanyika katika eneo bunge la Malava, na pia kulikuweko na vurugu hiyo jana mchana. Na sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Timothy Kipnusu ambaye amekuwa akikita kambi pale kuweza kufuatilia jinsi uchaguzi huu umekuwa ukiendelea katika eneo bunge hilo la Malava, jinsi wapiga kura waliweza kujitokeza na hadi kufikia sasa ambapo tayari matokeo yanaendelea kuhesabiwa katika eneo bunge hilo. Na Timothy Kipnusu, kama unanipata, habari asubuhi, na tueleze tu ni mambo yako vipi katika eneo bunge hilo la Malava?
Mwenzangu Nancy Onyancha, ukiwa kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Hatimaye hayawi hayawi huwa na chururu sindondondo, wakazi wa eneo bunge la Malava katika gatuzi la Kakamega, baada ya kusalia mayatima kwa takriban miezi 7 sasa wamepata mbunge wao mpya, na bila shaka mbunge ambaye ni mteule katika kinyang'anyiro hiki ambacho kilivutia wagombea 9 ni David Athman Ndakwa ambaye alikuwa anawania kupitia chama cha UDA na amezoa takriban kura 21,654, akifuatwa kwa karibu sana na mwaniaji wa chama cha DAP Kenya ambaye bila shaka ni Seth Ambusini Panyako ambaye amejizolea takriban kura 20,210 katika kinyang'anyiro hiki. Vile vile mwaniaji ambaye amekuwa nambari ya tatu anafahamika kama Wilberforce Tuvei. Tuvei ameweza kujizolea takriban kura 610 na bila shaka katika hotuba yake ya ushindi Ndakwa ameweza kutoa shukrani zake za dhati kwa serikali, kwa maanake serikali alikuwa anawania kiti hicho kupitia chama cha UDA, chama ambacho ni tawala. Akamshukuru Rais William Ruto kwa kumpatia nafasi kuwania kiti hicho kupitia chama hicho cha UDM, na amejitolea kwamba ataweza kuhakikisha kwamba ndoto ya Malulu Injendi aliyefariki mwezi Februari ataweza kuhakikisha kwamba anatimiza na changamoto ambazo zimeweza kukumba wakazi katika eneo hili. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa upinzani akiongozwa na George Natembeya, gavana wa gatuzi la Trans Nzoia, na vilevile naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala. Manake mwaniaji wao hajaweza kufaulu kuweza kutoa kiti hiki cha ubunge, lakini baadhi ya vinara wakuu katika eneo hili la magharibi akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na waziri mwenye mamlaka makuu zaidi Musalia Mudavadi ambao walikuwa wameweza kuhakikisha kwamba kinyang'anyiro hiki kinakwenda kwa David Athman Ndakwa. Kwa hivyo hii leo basi wanajawa na kiasi cha tabasamu, manake mwaniaji wao ameweza kupata ushindi au kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiria iwapo Seth Ambusini Panyako atapinga matokeo haya, manake hapo jana kulikuwa na vuta ni kuvuta ya hapa na pale, akitoa lalama za hapa na pale kuhusiana na jinsi zoezi lenyewe linafanyika, kwamba ngome yake watu hawajajitokeza kwa wingi, hasa eneo ambalo yeye alikuwa anapiga kura katika shule ya msingi ya Lunyu katika wadi ambaye ni ya Manda Shivanga, akisema kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba Wale wafuasi wake wapewe nafasi kuja kujitokeza kuweza kupiga kura. Kwa hivyo tutasubiri iwapo atapinga matokeo haya. Kumbuka kwamba katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022 alipokuwa akiwania na Malulu Injendi akaibuka na ushindi tofauti ya kura 2000, aliweza kupinga matokeo hayo lakini hakufaulu. Kwa hivyo sisi tunasubiria tu iwapo vile vile atapinga matokeo hayo, manake kabla ya kutangaza kwa matokeo haya, mwenzangu Onyancha, naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Wahungu Malala alikuwa ametoa wito kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi Salim Abdalla katika eneo bunge hili la Malava kuhakikisha kwamba amevifungua vijisanduku kadha ili kudhibitisha iwapo kweli mwanaji wao Seth Panyako hajaibuka na ushindi. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo pindi tu itakapochipuka, manake nafahamu fika kwamba watakuwa wanatoa taarifa kuhusiana na jinsi zoezi hili limefanyika, na ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, manake ilikuwa inawekwa kwenye mizani kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na baadhi tu ya wale ambao wameweza kuzungumza, tumezungumza nao ikiwemo mshindi wa kinyang'anyiro hiki au kidumbwedumbwe hiki David Ndakwa ameweza kuipa sifa kedekede tume hii ya uchaguzi akisema kwamba imeweza kufanya zoezi hili kwa njia ya huru na haki. Ni hayo tu kutoka kwangu Timothy Kipnusu, sina la ziada na kurejesha kwako studioni Nancy Onyancha.
Naam, asante sana Timothy Kipnusu kutoka eneo bunge la Malava ambapo tayari wameweza kupata mshindi wa uchaguzi huo mdogo ambao ulikuwa unafanyika katika eneo bunge hilo, na tayari wameweza kupata atakaye waongoza hadi kufikia uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Na mtazamaji, tunatoka moja kwa moja Malava constituency na tunaelekea katika eneo bunge la Magarini ambapo kwa sasa afisa wa IEBC anatangaza matokeo ya tuweze kujua nani ambaye ni mshindi wa uchaguzi huo mdogo ambao pia ulikuwa unafanyika katika eneo bunge hilo la Magarini.
Mkondoni Primary School, Sarah Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 0, Amadi Chadi 2, Stanley Karisa 15, Harrison Garama 108, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0, valid votes cast 127, registered voters 273, rejected ballots 2, rejection objected to 0, disputed votes 0, valid votes cast 127. Awewanje Primary School, Sarah Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 0, Amadi Chadi 0, Stanley Karisa 42, Harrison Garama 92, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0, valid votes cast 234. Total number of registered voters in the polling station 393. Rejected ballot papers 0. Rejection objected to ballot paper 0. Disputed votes 0. Valid votes cast 234. Sorry? I'm gone. 192. Okay. Chamari Primary School, polling station 1 of 2. Susan Wahito 0. Kalama Amos Katana 0. Emmanuel Kisao 1. Hamadi Chadi 0. Stanley Karisa 35. Harrison Garama 129. Jacob Temo 1. John Sulubu 0. Furaha Chengo 0. Samuel Kombe 0. Valid votes cast 166. Registered voters 370. Rejected ballot papers 6.
Objected to ballot paper 0. Disputed votes 0. Valid votes cast 166. Shakahola Primary School, polling station 1 of 1. Sarah Wahito 0. Amos Katana 5. Emmanuel Kitsao 0. Hamadi Chadi 2. Stanley Karisa 169. Harrison Garama 144. Jacob Temo 0. John Sulubu 0. Furaha Chengo 0. Samuel Kombe 0. Valid votes cast 320. Registered voters 680. Rejected ballot papers 1. Rejection objected to ballot papers 0. Disputed votes 0. Valid votes cast 320. PCEA Bombi Primary School. Sarah Wahito 0, Amos Katana 1, Emmanuel Kitsao 0, Hamadi Chadi 1, Stanley Karisa 13, Harrison Garama 109, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0. Valid votes cast 124. Registered voters 307. Rejected ballot paper 0. Rejection objected to ballot paper 0. Disputed votes 0. Total number of valid votes cast 124. Ziwani Primary School. Wahito 0. Amos Katana 0. Emmanuel Kitsao 0. Hamadi Chadi 0. Stanley Karisa 7. Harrison Garama 81. Jacob Temo 1. Marsha John Sulubu 0. Furaha Chengo 1. Samuel Kombe 1. Valid votes cast 91. Registered voters 223. Rejected ballot papers 1. Rejection objected to ballot papers 0. Disputed votes 0. Total valid votes cast 91. Majengo Primary School. Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kitsao 0, Hamadi Chadi 1, Stanley Karisa 80, Harrison Garama 49, Jacob Otieno 0, sorry, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Samuel Kombe 0. Valid votes cast 130. Registered voters 261. Rejected ballot paper 0. Rejection objected to ballot paper 0. Disputed votes 0. Total valid votes cast 130. Mfulani Primary School. Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kitsao 0, Hamadi Chadi 0, Stanley Kenga 108, Harrison Garama 45, Jacob Temo 0, John Sulubu 0, Furaha Chengo 0, Nzai Samuel Kombe 0. Number of valid votes cast 153. Total number of registered voters 249. Rejected ballot 0. Rejection objected to 0. Disputed votes 0. Valid vote cast 153.
Mbaoni Primary School, Wahito 0, Amos Katana 0, Emmanuel Kisao 1, Hamadi Chadi 0, Stanley Karisa.
Na mtazamaji, ulikuwa unatazama katika runinga yako kwa picha kutoka Magarini, ambapo eneo bunge la Magarini, ambapo afisa huyo wa IEBC alikuwa anaendelea kusoma matokeo ya uchaguzi mdogo ambao uliweza kufanyika katika eneo hilo la Magarini. Kumbuka ni mojawapo ya maeneo 22 ambapo uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika kote nchini, na tayari eneo la Malava washatangaza mshindi wa uchaguzi huo ambaye ni aliyekuwa akiwania katika kiti cha UDA David Ndakwa. Na mtazamaji, unapoendelea kutazama KBC tutaweza kuletea matokeo kutoka maeneo bunge hayo tofauti, huku IEBC ikiendelea kutangaza washindi kutokana na uchaguzi mkuu huo. Na mtazamaji, kidogo tu tuangalie yaliyomo magazetini kabla hatujakuletea jamvi la Pwani, ambapo hii leo tutakuwa tunaangazia tamaduni tofauti kutoka jamii ya Wagiriama. Na mtazamaji, kwenye gazeti la The Standard ukiangalia picha ambayo iko katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana na vurugu ambayo iliweza kutokea hiyo jana katika eneo bunge la Malava, ambapo kulikuwa na watu, hata kuna watu ambao wanasemekana waliweza kupigwa risasi kutokana na vurugu ambayo iliweza kutokea, na sio eneo hilo tu la Malava lakini pia katika eneo la Nyamira, eneo la Turkana na Kasipul kulikuwa na vurugu kufuatia uchaguzi huo ambao ulikuwa ukifanyika katika maeneo haya, ambapo ni mojawapo tu ya maeneo mengi ambayo uchaguzi ulikuwa ukifanyika hiyo jana. Katika ukurasa wa pili kuna picha kadhaa ambazo zinaonyesha jinsi wagombeaji pia waliweza kuwa wakipiga kura katika maeneo hayo. Na mtazamaji, na naambiwa gazeti hili hiyo ni gazeti la The Standard. Wacha tuweze kuangalia gazeti la Daily Nation kuone wana taarifa gani haswa, lakini mtazamaji, taarifa mingi ni kuhusiana tu na uchaguzi ambao uliweza kuwa ukifanyika hiyo jana katika maeneo bunge tofauti humu nchini. Na kuna gazeti la The Daily Nation ambapo anasema broad-based team in strong showing. Mtazamaji, kumbuka broad-based ni mfumo ambao uliweza kutokea baada ya chama cha ODM, chama pinzani, ambapo wanachama kutoka chama hicho cha ODM waliweza kujiunga na serikali na kupewa nafasi kadhaa kama vile mawaziri, na ndio maana kutokea mfumo huo wa broad-based, na wengi kutoka chama cha ODM waliweza kuwa wagombeaji katika viti tofauti vya ubunge, haswa vya ubunge katika maeneo tofauti. Tukianza na kaunti ya Malava, kulikuwa na Seth Panyako ambaye alisimama na kiti cha DAP Kenya na David Indakwa ambaye kufikia sasa tayari ameshatangazwa mshindi katika eneo bunge la Malava, ambaye alikuwa akiwania kiti cha ubunge na tiketi ya UDA. Na pale Mbeere North kulikuwa na Newton Kariuki ambaye alikuwa anasimama na kiti cha DP na Leonard Wamuthende ambaye alikuwa anasimama na kiti cha UDA katika uchaguzi wa eneo bunge la Mbeere North. Na Magarini, ambapo hapo awali mtazamaji uliona kuwa tayari matokeo yalikuwa yameweza kufika kutoka wadi tofauti, na yule afisa wa IEBC alikuwa tayari anatangaza. Na tunapoendelea na Kudzacha mtazamaji, tutaweza kukufahamisha jinsi mambo yanaendelea. Tunatumai kuwa wataweza kuwa tayari wameshatangaza mshindi. Kulikuwa na Harrison Kombe ambaye alikuwa anawania na tiketi ya ODM na Stanley Kenga ambaye alikuwa anawania na tiketi ya DCP. Na mtazamaji, pia kuna eneo la Kasipul, utakumbuka kuwa mbunge wa eneo hili aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi hapa Nairobi, na mwanawe ambaye ni Boyd Were alikuwa anasimama katika eneo bunge hilo ili aweze kuwa mbunge. Boyd ambaye anafahamika kama Boyd Were ambaye alisimama na tiketi ya ODM, na pia kulikuwa na Philip Aroko ambaye aliweza kusimama kama independent Candidate katika eneo hilo la Kasipul. Na hapo awali, mtazamaji, tuliweza kuona picha tulizoweza kuletewa kutoka eneo hilo la Kasipul ambapo wakazi wa eneo hilo tayari walikuwa wanafanya sherehe katika boma ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo mwenda zake Were. Na mtazamaji, tukisonga mbele kwenye gazeti hili la Daily Nation kwenye ukurasa wa 3 kuna taarifa kuhusiana na kifo cha dada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Beryl Odinga, ambaye aliweza kufariki ama kuaga dunia wiki hii. Na kuna taarifa ambapo inasema Oburu ambaye ni nduguye mwenda zake Oburu returns home to bury Sisa. Mtazamaji, kuwa kumbuka msiba huu unakuja tu siku chache baada ya taifa kuweza kumpoteza aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na hivi majuzi pia dada yao ambaye ni Beryl Odinga pia aliweza kuaga dunia, inasemekana baada ya kuugua kwa muda mchache. Na mtazamaji, kwenye taarifa kwenye gazeti la Daily Nation bado, kabla sijakupeleka kwenye jamvi, kuna taarifa kuhusiana na by election marked by violence and poor voter turnout. Inasemekana kuwa watu wengi hawakujitokeza kuweza kupiga kura katika maeneo ambayo yalikuwa na chaguzi ndogo, maeneo 22 kulingana na IEBC. Inasemekana kuwa watu wengi kulikuwa na poor voter turnout, na pia maeneo mengi yaliweza kushuhudia vurugu katika maeneo mbalimbali, na hata kuna watu ambao waliweza kupata majeraha mbalimbali, wengine kwa kupigwa risasi kutokana na vurugu ambazo zilitokea katika maeneo haya. Mtazamaji, ni hayo tu kutoka magazetini, na sasa nakupeleka moja kwa moja kwenye Jamvi la Pwani.